Yes, of course, mimi ni Twali, karibu kwenye ujoni yangu na Dorothy, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Tunafahamu wabeozewa 5G wanasema wao ni mwendo wa 5-5 tu. Kapigwa 5 Asas, kapigwa 5 KMC, kapigwa 5 JKT Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na issue ya Gael Bigirimana ambaye ameenda kuwashtaki Young Africans FIFA, na Yanga tayari wameshapigwa rungu mpaka pale watapomlipa Gael Bigirimana APL Boy fedha zake ambazo walikuwa wakiwadai Young Africans. Lakini pia tunafahamu kesho makundi ya Super League yatapangwa kati ya Simba Sports Club akiwa ni timu pekee kutoka Tanzania kwenye Super League. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Tanzania kufuzu AFCON 2024. Tunafahamu tumebakisha mchezo mmoja tu dhidi ya Algeria na timu imeshaondoka. Kelele zilikuwa nyingi, Shabalala kaachwa, Shomari Kapombe kaachwa, kila mmoja anazungumza lake. Tuko na wenye Tanzania yao, tupige na story watueleze namna ambavyo wameona kikosi chao cha timu taifa, lakini pia wanazungumziaje issue nzima. Lakini pia kubwa zaidi, Ahmed Ally amewaambia watacheza na timu zote, hawezi kucheza na Yanga kwa sababu Yanga sio kipimo cha mchezo wao wa kirafiki. Tuko na Dora. Doro, mambo vipi?
Poa tu.
Kama kaa wa 5G
Fresh kabisa. Sisi ndo wenye nchi, sisi ndo tunaunganisha mnara mkubwa kuliko wote. Yeah.
wanasema mmecheza na vibonde ndio maana mmewafunga tu 5G.
Kucheza na vibonde? Wewe, zile tano kwani wenyewe hawazimisi kupigwa zile tano? Hawatamani kucheza na Yanga sasa hivi. Wenyewe people tu yani wana misimisi kucheza na sisi, lakini sisi pia hatuwataki kwa sababu tunaonea huruma. Tena wale ndio tutawapiga 45 kipindi cha kwanza 45, cha pili tunawapa matano, jumla 50, tunafunga na ligi kabisa. Yeah.
Gamondi ameanza na mkwara Gamondi watu wanashinda 5 afu bado anataka magoli yaendelee. Kwa namna mlivyomuona Gamondi, ndoto ya Nabi kwenye usingizi wenu ina tayari mnaiona kupotea?
Unajua Nabi ndo katufungulia mlango. Na tukisema kwamba hatutomshukuru basi tutakuwa sisi wachoyo wa fadhila, kwa sababu bila Nabi asingenoa nanga hii hapa ambao nanga katuvuta mpaka tumempata Gamondi. Unajua Nabi alikuwa ana vitu vyake vidogo, afu yeye pia kuna sehemu ambapo tulikuwa tunamisi tufike, ndio hii sasa kwamba kila mchezaji Gamondi kasababisha kila mchezaji anafunga, kila mchezaji anakaba, kila mchezaji ni beki, kila mchezaji namba 9, kila mchezaji ni striker. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Nabi alikuwa tupi, lakini sasa vya Gamondi vimezidi sana, yani kasababisha Yanga imechangamka, Yanga ikawa ya 4G, Yanga ya kimataifa. Yeah.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga ya Gamondi imepotea ama inapotea kwa sababu Nabi ameondoka, ameacha makombe matatu, ligi, ngao pamoja na FA, lakini pia finalist wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya kuvaa medali ya mshindi wa pili. Gamondi kashapoteza kombe moja kwa maana amepoteza ngao. Wanasema Gamondi anaenda kuizamisha Yanga sehemu ambapo Nabi amewaacha sehemu salama.
Hivi nyewe mnaamini kwamba ngao nao ni kombe? Afu ile tumewapa tu. Yaani light kama hii mechi ingecheza, ile mechi ya ngao ingecheza nje, nadhani zile penalti zingerudiwa. Yaani nyewe ni mashahidi kwa sababu kipa pia alikuwa anatoka nje ya mstari. Alafu pia alikuwa hawezi kudaka. Wewe yule alisalimu akumzidi kweli eti nanili amzidi kipa wetu sisi. Hivi nyewe mnaona ile tege kweli DGDR akidaka pale, mnaona ile tege kweli au? Wewe alisalimu kwanza hawezi kudaka. Hajui kudaka. Ingekuwa hii mechi labda inachezwa nchi za nje, nadhani ile ngao ya jamii wasingeipata paka leo. Sisi tumeonea tu huruma kwa sababu miaka yote wameishi, unajua kama watoto wa yatima. Hawana chochote ambacho wanajivunia. Na wakawa wakijua kwamba sisi Nabi hajatuacha kwamba eti kwamba tunaenda kuzama, hapana. Katuacha sehemu salama, na naamini kuna mafanikio ambayo sisi tunaenda kuyapata, wenyewe watu waamini. Yaani wakawa wakijua kabisa kwamba Yanga hii hapa. Yaani kwa miaka miwili ambao anakuja kuinua Gamondi, sidhani kama kuna mtu atakuja tena kumkumbuka Nabi. Atasema Nabi alituvusha, lakini hapa kwa Gamondi huyu katupa nabii. Yeah. Yeah, huyu sio Nabi, huyu ni nabii. Tumetoka kwa Nabi tumeingia kwa nabii. Sasa nabii ndo Gamondi huyo. Nyie lile pale hivi mmeliona. Mtu akae kabisa na Messi afu ashindwe kutuvusha kweli Yanga? Ah we. Wanyamaze tu.
Nabi aliwapeka kwenye makundi, Yanga ikaongoza kundi lake, wakaingia robo finali, wakafunga mtu, wakaingia nusu finali, wakaenda kupiga Galanti magoli mangapi yale? Mawili. Mkaenda kupoteza mbele ya Algeria kwa aggregate kwa maana ya goli la ugenini. Gamondi ana kibarua cha kuhakikisha kwamba Yanga inaingia kwenye group stage. Mna miaka zaidi ya 20 hamjaingia group stage ya Champions League.
Unadhani kuna pressure namna yote kocha wenu anakuwa nayo?
Kwa sasa hivi mimi nadhani hana pressure kwa sababu ameshatunoa kiasi kwamba wachezaji wetu wana imani kabisa kwa yale mafunzo ambayo ameyapata kuna kitu anaenda kufanya. Na nina imani na tunavuka, na nina imani tunafika nusu finali, na nina imani tutaingia finali. Subirini, tuko hapa. Subirini kwanza, tunaenda Morocco. Kesho kutwa tu hapa sijui tarehe 16. Trust me. Tutashinda na tutavuka, na tukija kuna Modeta tutawapiga. Kwa sababu hakuna kitu ambacho tumeona kimetushinda. Kama tulifika kipindi kile finali ya Nabi, kwa nini kwa Gamondi tusifike? Na kasha tuonyesha matumaini makubwa. Wewe, hii nguvu ya 4G nyingine jamani. Nyie subirini, tulieni. DGDR kaenda kujinoa kwao huko, afu akirudi sasa tutakuja kufanya jambo hapa. Yeah.
Sawa. Afisa habari wao Ahmed Ali jana kwenye press conference amesema kwamba watacheza michezo ya kirafiki, lakini katika michezo ya kirafiki hawatacheza mechi yoyote na Young Africans ya kirafiki kwa sababu Yanga sio kipimo sahihi kwa upande wao. Unaenda kuzungumza.
Yule sasa anachoogopa ni magoli. Yaani keshaona kabisa kwamba tukicheza mchezo wa kirafiki na Yanga tutapigwa kama ngoma, msemo wa Mandonga. Yaani ukipigwa kama umepigwa na ukipigwa kama hujapigwa. Sasa ndo sisi Yanga tulikuwa tunataka wao kwamba waombe tu mechi alafu watulie waone. Hiki kiwango cha Yanga cha sasa hivi nani anakigusa? Hakuna mtu. Kwa hiyo yeye mwenyewe kaogopa kwanza, anaogopa aibu. Alafu ukumbuke kwamba sisi ni watani wa jadi. Kwa hiyo anahofia kabisa kwamba nikicheza na Yanga nafungwa. Yaani sina ujanja. Kwa hiyo ndio maana akakataa kijanja. Yaani akae akijua kabisa hatuwezi na hawezi. Na sisi wenyewe hatutaki kucheza nao. Sisi tunawavuta vuta tu, tulikuwa tunawabebeza tuwaone. Lakini wanatamani kucheza na sisi. Lakini bado hajafikia kile kiwango ambacho na sisi tunataka pia. Yeah.
Kwa nini mmemdhulumu Bigirimana?
Hatujamdhulumu kwa sababu ile ni sign fee ndio alikuwa anatakiwa alipwe. Alafu sasa cha ajabu kingine, wamekuja kufunga kipindi ambacho sisi tushasajili. Yeye hata aende tu. Yaani kwamba aende anakwenda, kwa sababu ukiangalia Yanga imejaa sasa hivi. Utamchukua utamweka wapi? Atapata namba wapi? Akae pembeni, aangalie mambo mengine kwamba sasa jamani Yanga wameshanitema, nafanyaje? Amekuwa kama mtoto yatima. Sasa ndo kushtaki kule afu muda umeisha. Kuna nini ambacho unapata? Hakuna kitu unachopata.
Lakini anadai sanifu yake, na tumesikia pia Morrison pia anaelekea FIFA naye kwenda kudai stake yake kwamba Yanga pia hamjamlipa Morrison. Kwa nini Yanga mnaingia kwenye migogoro ya kuto kuwalipa wachezaji wenu stake zao?
Hivi unajua kwamba Yanga ni kubwa kuliko wao. Sasa acha wenyewe waende kwa sababu wameshaona kuna mafanikio ambayo yanakuja, ili wavurugane huko, afu sisi huko tunaendelea kukamata boli. Najua sasa hivi kila mtu anatamani kucheza Yanga, yani kila mtu, yani akiona huku kaona Yanga hii sasa Pacome yupo, sijui Aziz Ki ana perform vizuri, kwa anaamua kuvuruga kwa namna yake. Ni vitu ambavyo wanakosea. Wenyewe waende tu kokote wanakoenda, afu sisi Yanga tutabaki kama Yanga, na wakitaka si mashabiki tutawachangia, tutawapa hela zao. Yeah.
Simba anasema mnatia aibu taifa.
Wenyewe wana kipi? Hana cha maana ambacho wanatushinda. Yaani kwa Yanga hii
Sio wachezaji mnawadhulumu, ndio maana Simba anasema nyinyi mnatia aibu
hatuwadhulumu, wale wenyewe ndo wanajikoki, yani wenyewe ndo wanapoteza uhalisia kwetu. Wangekuwa wapoteze uhalisia kwetu, hakuna kitu ambacho kimeshindikana. Kwa mfano mtu anaenda kushtaki sijui FIFA. FIFA atakusaidia kitu gani? Mwisho wa siku wametoa kwamba ile adhabu kwamba siku 45 zimeisha, ambazo sisi tayari tushasajili, usajili umefungwa, hakuna tena cha maana ambacho atapata. Yeye atulie tu. Sisi wenyewe mashabiki tunaweza kumchangia kwa sasa hivi. Kama mtu tunalipa tiketi 300,000, royal ticket, alafu na tuko watu 200, tutashindwa kumchangia yeye? Aseme shilingi ngapi mashabiki tuingie mfukoni tumpe hela. Yanga sasa hivi tunalinga kinoma. Yeah.
kwa kufunga 5-5.
Sio 5-5, alafu pia tuna mashabiki wenye hela. Hatuna njaa. Yeah.
Bwana mtani wako Simba yeye kesho anaenda kwenye Super League, kwa maana timu 8 za Afrika kwenda kucheza mashindano ya Super League. Yupo. Unamwombea acheze na nane? Unatamani kumwona mtani akipeperusha bendera vizuri ya Tanzania ama kila mmoja aimbe na wimbo wake?
Sasa yule mimi nampa Wydad. Pale ndo size yake kidogo ili apate wa kuoneaonea. Na watamani sana wakutane wale, wakikutana na wale Waarabu nadhani atakuwa ameisha. Ila tunashukuru kwa sababu enda kuwakilisha taifa, ashinde hata kimoja tu. Kimoja size yake aweze kufikisha 4, 3, 2, bado hajafika kule. Bado Robertinho ana kazi ya kufanya kwa wale wachezaji wake. Yeah.
Kazi gani ambayo Robertinho unaona anatakiwa kuifanya pale?
Hajui kupanga first 11 cha kwanza. Alafu anakalili. Hajajua kuweka ile trust kwa yani yule anajua kabisa huyu yani ni kwamba yeye anakalili kwamba huyu atacheza, huyu hajui kuwaweka karibu yani. Kwa sababu ndio maana mwisho wa siku wanapotezana. Simba imepotea sasa hivi, Simba imepotezana. Kwanza wakiona lile jasho wanaolitoa Yanga wanatetemeka wenyewe.
Samba Loketo mwenyewe anasema.
Tajua wenyewe sisi ya kwetu yanatunyokea, yako yanayumba.
Unamzungumziaje Jean Baleke ambaye Ahmed Ally ametabiri msimu huu atakuwa mfungaji bora na atafikisha magoli 30 na Simba watafunga magoli 100. Afisa habari huyo anatamba.
Labda afunge barabara. Yaani kwa Yanga hii ya Maxi, trust me, utakuja kuniambia msimu huu hapa 2023-24 NBC mfungaji bora Max. Trust me. Na mchezaji bora atatoka Yanga. Yaani hakuna ile mambo sijui ya usawa sijui nini kwamba huyu kama mwaka jana alivyofanya Mayele kwamba sijui eti huyu hivi na hivi, hapana. Yaani mwaka huu 2023-24 mfungaji bora atatoka Yanga, mchezaji bora Yanga. Yaani wakawa wakijua hilo. Yaani hamna kuyumbisha, hakuna kugawana, hii sio haki sawa. Mwakani tukutane, afu mtaona.
Mwenye hamtaki mambo kwamba huyu bwana apewe Bakari Nondo huko apewe Inonga, mtake sasa hivi.
Hatutaki hayo mambo. Tunataka apewe mtu mmoja kwamba huyu bwana huyu ndo kawakilisha. Sio kwamba eti kiatu sijui watagawana, huyu achukue cha kushoto cha kulia. Hatutaki hayo mambo. Yaende tu.
Umemwona Luis Jose Miquissone Konde Boy.
Yule mchache yule ana maajabu, kaishaisha.
Kaisha wakati tunaona klipu zake kwenye mitandao.
Sasa clip tunataka uwanjani. Unajua kitu uwanjani. Tukishaona uwanjani ndo tutajua sasa tutapima na nani. Alafu hiyo mimi naweza nikampa tu mtu mmoja. Pacome basi. Kammaliza kazi. Ana maajabu.
Pacome Zouzoua.
Anazoa yule, anazoa mipira yote ambayo imeshindikana. Na anaweza kulaza watu wanne chali na akafunga goli.